Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Waislam, leo insha Allah tutaielezea hadithi inayotufahamisha faida za kuwa karibu na kupendwa na Allah, na vipi tutayafikia mapenzi ya Allah, vipi tutakuwa ni wenye kupendwa na Allah, na vipi tutakuwa karibu na Allah, kwa njia gani ambazo zitatukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndo Mola wetu na aliyetuumba na anayeturuzuku na yeye ni mwingi wa rehema kwetu. An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala qala man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adhani la u'idhannahu. An Abi Hurairah qala, imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kuwa amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala qala, amesema Allah mtukufu. Hii ni hadith qudusi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah mtukufu, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote yule pale atakayemfanyia uadui, atakayempiga vita kipenzi changu, mja wangu ananiabudu na kuniogopa, basi ajue huyo kashatangaza vita na mimi. Yoyote atakayetangaza vita na mja wangu aliyemcha Mungu au kipenzi changu, basi ujue huyo katangaza vita na mimi. Yani ajue kwamba mimi nitampiga vita, kwa sababu tayari yeye kawa kinyume au kafanya uadui kipenzi changu. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, na hakujikurubisha mja kwangu kwa jambo lilokuwa nalipenda zaidi kuliko kwa yale ambayo nimeyafaradhisha kwake. Yani hatojikurubisha mja kwangu mie kwa jambo zuri zaidi ninalolipenda zaidi kuliko yale ambayo nimefaradhisha, kuliko yale ambayo niliyofaradhisha kwake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba mambo aliyoyafaradhisha kwetu sisi, swala tano, funga ya Ramadhani, kutoa zaka, basi haya ndio mambo anayoyapenda zaidi kwa mja. Yani mja akitaka kuwa karibu na Allah, basi kwanza ajikurubishe na mambo haya ya faradhi. Kwa vile Allah kayafaradhisha, maana yake ndo anataka lazima yafanywe na anayapenda, na ndo anataka mja ayafanye yatende mambo haya ili apate kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wala hakuna kitu bora ambacho mja wangu atajikurubisha kwangu kuliko kujikurubisha kwa yale au kwa kufanya yale ambayo nimefaradhisha. Yani binadamu akitaka kuwa karibu na Allah, basi ajue kitu bora kitakachomfanya yawe karibu na Allah ambacho nakipenda Allah zaidi ni kuyatenda yale ambayo yamefaradhishwa kwake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anaendelea Allah anasema katika hadithi hii, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna, mambo ya nawafil, yani yale ambayo si ya faradhi, yale ambayo ukiyafanya unapata thawabu, lakini ukiacha hupati dhambi. Anasema hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa mambo haya ya nawafil, yani mambo ya sunna, isipokuwa mwisho wake nitampenda. Yani yoyote atakayedumu kwa kujikurubisha kwa Allah kwanza kwa mambo aliyofaradhisha, halafu akaongeza akaja kwenye mambo haya ya sunna ya nawafil, ikawa hakuacha kujikurubisha kwa Allah kwa mambo yote mawili, akaingia kwenye nawafil, basi ujue mwisho wake huyo mtu atapendwa na Allah. Allah atampenda. Akishadumu na mambo hayo, basi ujue Allah atampenda mtu huyu. Na ndugu Waislamu, ukishapendwa na Allah, rasu mali la yuqaddaru bithaman, kupendwa na Allah ni rasilimali ambayo haiwezi kukadiriwa mafanikio yake na thamani yake. Ndio kila kitu kupendwa na Allah. Ndio anasema Allah, fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja huyu, nikishampenda kwa kujikurubisha kwangu kwa kwanza kwa yale ambayo nimemfaradhisha, halafu akajikurubisha kwangu vile vile kwa yale mambo ambayo ya sunna ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuyadharau akasema hii ni sunna, akayafanya, kwa sababu mu'min ni mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata Mtume Muhammad maana yake ni kuyafuata yale yote alikuja nayo bila kubagua, ukasema hili ni faradhi ukalipuuzia, hili ni sunna ukalipuuzia, yote ukashikamana nayo, kwa sababu hiyo ndio kumfuata kiukweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anasema Allah, fa idha ahbabtuhu, nikishampenda mja huyu kwa haya aliyoyafanya, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Nikishampenda basi jambo la kwanza nitakuwa nipo naye, atakuwa hivyo katika uangalifu wangu katika maisha yake yote. Hatosikia jambo lolote la kumuudhi, Allah atamkinga. Hatosikia jambo lolote lenye la maasi, madhambi aina yote, matusi, jambo baya, Allah atamlinda mja huyu. Vile vile atamlinda katika macho yake, atakapomuona katika macho yake, atamuondosha na kuangalia mambo mabaya, mambo yenye kukera, yenye kuudhi. Atakuwa hivyo katika ulinzi na uangalifu wa Allah, kwa sababu ndio Allah kashampenda tayari. Na mtu siku zote na siku zote kipenzi chako huwezi ukakiacha mbali wakitupa kikahangaika. Ukishampenda mtu basi ujue utakao unamwangalia, unamfuatilia ili asijakadhurika, ili awe pamoja na wewe, ili upate kufurahika naye. Kwa vile na Allah akishampenda mja wake lazima atakuwa pamoja naye, hatosikia jambo baya, hataona jambo baya. Atampa taufiki katika masikio yake yasikie mambo mazuri, atampa taufiki katika macho yake yaone mambo mema, atampa taufiki katika vitendo vyake anavyofanya kwa mikono yake. Hatojikokota binadamu kwenda katika maasi, kwenda katika maasi, kwenda katika maangamizi. Allah atamlinda, hatofanya mambo mabaya tayari. Warijlahu allati yamshi biha, na vile vile hatokwenda katika sehemu zenye maangamizi, hatokwenda kwa miguu yake katika sehemu zenye halaki na zenye maasi. Allah atamlinda. Halafu jambo jingine Allah anasema, wala in sa'alani la utiyanna, akiniomba kitu mja huyu basi nitampa, akiniomba kitu nitampa. Na ndio kawaida hata sisi binadamu, mtu kipenzi chako au mtu unayempenda akija akikuomba shida na una uwezo, basi huwezi ukamkatalia, na Allah kila kitu anakiweza. Kwa hiyo atakapoombwa na kipenzi chake basi atampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, lakini akitaka kujilinda kwa kupitia mimi basi nitamlinda. Akitaka kujilinda kwa kitu chochote kwa shari akanielekea mimi, basi nitamlinda na nitamuondoshea ile balaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inatufahamisha mwanzo wake kwamba mawalii wa Allah na wacha Mungu Allah ni watu ambao watakiwa waheshimiwe. Wacha Mungu na maulama na vipenzi vya Allah tukivijua basi tuviheshimu, tujue kugombana nao na kuudhiana nao na kupigana nao, basi ujue tunapigana na Allah, tunatangaza vita na Allah. Na kutangaza vita na Allah maana yake ni maangamizo, ni kuangamia tu. Kisha tujue kwamba jambo kubwa la kujikurubisha na Allah, jambo la kwanza kubwa ni mambo ya faradhi. Haya ndio mambo ya asili, ndo asili. Kwanza ufanye yale ya faradhi ambayo ndio muhimu zaidi. Huwezi ukaanza ukashughulikia sunna hali ya kuwa faradhi bado haijakaa sawa. Sasa na kusema wewe ukaanza kujenga tufali, kupandisha tufali hali ya kuwa msingi bado hujachimba msingi, hujajenga msingi wa nyumba. Kwa hiyo faradhi kwanza tuanze nayo na tushikamane na faradhi vizuri, tutekeleze. Halafu baada ya hapo tukipata wasaa wa kufanya nawafil basi ni aula, ili tupate kupendwa na Allah. Tusizipuuzie nawafil tayari tukaona kwamba labda ni sunna tu hizi. Sisi kama tunataka tuingie peponi, tuwe waumini, tuna sifa ya waumini ambao ndo watakaoingia peponi bila wasiwasi, basi lazima tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumfuata kwake maana yake ni kuyachukua yale aliyokuja nayo, ikiwa ni sunna, ikiwa ni faradhi, yote tuyafuate. Lakini zaidi ni faradhi, tushikamane na faradhi. Tukishikamana na faradhi, tukishashikamana na faradhi vizuri, hapo tuangalie na sunna. Kwa kuna wasaa tuitekeleze sunna vizuri ili tufikie upendo wa Allah, tufikie upendo wa Allah.
Tupate kupendwa na Allah, na tukasema kwamba ukishapendwa na Allah maana yake hakuna baya litakalo kupata, maana yake ndo rasu mali, ni kitu kikubwa ambacho hakikadiriwi thamani yake. Allah atakuwa pamoja nawe katika mambo yako yote. Atakulinda, hutosikia baya, hutosikia lenye kukera, hutosikia maasi, hutoona baya, hutoona jambo la fahisha. Matendo yako utakayofanya kwa mikono yako yatakuwa salama, hutafanikiwa, atakupa taufiki. Hutokwenda kwa miguu yako katika maangamizo, Allah atakulinda, na ukimuomba Allah atakufanikisha. Dua ni jambo muhimu, na ukishatakabaliwa dua basi ujue tayari Allah kakupa kheri iliyokuwa si ndogo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujitahidi na tuwafanyie kazi, na Allah atujalie wenye kuwa karibu na yeye kwa yale aliyotufaradhisha na kwa kuyatilia muhimu yale mambo ya nawafil na sunna. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.